Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika ambaye nitakuwa na kuendeshea mjadala huu, lakini sipo peke yangu kama kawaida, nipo na mchambuzi Anko G. Kubwa zaidi ni baada ya kuachiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Freeman Aikael Mbowe, ambapo leo ameachiwa rasmi na tumeona mambo mengi yakiendelea hapo nyuma kabla ya kuachiwa kwake, tuhuma mbalimbali zikikuwa zikimkabili yeye. Lakini kabla ya kwenda kuongea na mchambuzi wa siasa hapa leo hii, lakini kubwa zaidi uangalie jinsi ambavyo mapokezi ya wanachama na wale ambao wanampenda Freeman Mbowe na kumpokea kwa shangwe na vigelegele kama unavyojionea hapo kwenye klipu. Tupate kidogo kuwashuhudia.
Tutakaoilinda haki
Na mtazamaji, baada ya kutazama shangwe vya hao ambao ni wafuasi wa Mbowe, sasa nije kwa mchambuzi Anko G. Anko G, tumeona leo Freeman Mbowe amekuwa free kama jina lake lilivyokuwa baada ya kukaa takribani miezi isiyopungua 8 mpaka 9 mahabusu. Unazungumziaje sasa baada ya kuachiwa, lakini hususan kwenye demokrasia yetu ya Tanzania?
Ni kweli kabisa, tuna kumbukumbu nzuri. Mbowe na wenzake walikamatwa pale jijini Mwanza, ilikuwa mwaka jana mwezi Julai kitu kama tarehe 21 hivi, Mwezi wa saba, na tunaona sasa hivi ni tarehe 4 za mwezi wa tatu ameachiwa huru, na tunaona kabisa hivi karibuni pia viongozi wa kidini waliweza kuzungumza na rais kwamba ikiwezekana aweze kumfutia hiyo kesi, na tunaona pia kwa kawaida dini pia ina nguvu, kwa maana viongozi wa dini wana nguvu.
Mwezi wa saba.
Kwa hiyo Samia anaweza kawa ametumia hekima yake kwa kuwasikiliza viongozi wa dini na kuona kwamba hii kesi iweze kufutwa, kwa sababu hapo awali kabla ya kesi hii kufutwa ni kwamba kuna mambo mengi sana yalikuwa yakizungumzwa kwenye ulimwengu wa siasa, ikizingatiwa kwamba Mbowe ni mwanasiasa mkongwe wa muda mrefu na amekamatwa, lakini pia kulikuwa kuna sintofahamu katika masuala mazima ya wale mashahidi ambao walikuwa wakiletwa pale mahakamani, yaani ushahidi wao ulikuwa unaleta utata sana, lakini mwisho wa siku tunaona tayari Freeman Mbowe yuko huru na umeona vipenzi vyake jinsi ambavyo wamekuwa wakipita katika mitaa tofauti tofauti jijini Dar es Salaam na kushangilia na kufurahia kuona kwamba kamanda wao, kama kuna nyimbo umesikia wale mnao wanasema kamanda wao Mbowe sasa yuko huru.
Okay.
Na
Anko G, ni kukatisha kidogo. Mbowe leo ameachiwa, lakini kwa tuhuma ambazo amekuwa akituhumiwa ni uhujumu uchumi pamoja na ugaidi.
Tumeona ameachiwa kwamba DPP, si ndio? Amesema haoni haja ya kuendelea na hii kesi. Ni hoja ambayo wengi wanaona labda ni imekuwa ni hivi, ni nyepesi.
Nyepesi.
Lakini vile vile tumeona viongozi wa dini, wewe mwenyewe ulizungumzia hapo, na tuliona Watanzania wote na ulimwengu ulishuhudia, walizungumza na Rais Samia wakamwomba amwachie huru, haki iangaliwe itendeke. Lakini kabla ya kuja kwenye swali langu, tunakumbuka nyuma kidogo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye miongoni mwa hotuba zake alizungumza kwamba aliwaomba viongozi mbalimbali wa serikali na wa mihimili mbalimbali, iwe ni mahakama na sehemu nyingine, wawe wanatenda haki ili kujitengenezea mazingira mazuri pale endapo wanapokuwa wameiaga hii dunia, na maanisha huko hata kwenda peponi na kupokelewa vizuri huko kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kauli ya rais imekuwa na nguvu kiasi kwamba mpaka mahakama imeona hana makosa, ama ni kesi tu imeonekana kwamba haina haja, wameona wasiendelee.
Kama una kumbukumbu nzuri, yamesemwa mengi sana, na kama nakumbuka Zitto Kabwe aliwahi kusema kwamba kuwafunga wanasiasa sio sehemu ya serikali kuweza kufanya mambo yake kwa kuminya demokrasia ya wanasiasa wa vyama vya upinzani. Lakini pia umeniuliza kwamba labda pengine amegundulika hana makosa. Mpaka mtu anaamua kutoa kauli ya namna hiyo kwamba haoni sababu za kuendelea na hiyo kesi, ni kwamba kesi haina yani zile details za muhimu. Unajua hata wewe ukipelekwa mahakamani, tunapozungumzia kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi, huwa ni kesi mbaya sana, Hasa ya ugaidi wanasema uhaini.
Hasa ya ugaidi.
Kesi za kihaini huwezi ukaachiliwa hivi hivi. Umeona? Na kuna baadhi ya watu ambao tumesikia wananyongwa kwa sababu ya kesi hizi za ugaidi na nini. Kwa hiyo mtu anaamua kusema haoni sababu ya kuendelea na hii kesi. Maana yake ni kwamba hakuna makosa ambayo amebainika kwamba anayo, kwa sababu pia tunaangalia kipindi cha nyuma hapa, mashahidi, ushahidi ambao walikuwa wanautoa ulikuwa haujiridhishi au haujitoshelezi.
Wengine walikuwa wanaumwa wakati kesi inaendelea.
Yaani kuna mengi sana ambayo yalitokea. Lakini tunaona pia balozi wa Marekani.
Nikukatishe kabla hujaja kwa balozi Uncle G. Hili swala kwa Watanzania wengi na hususan wanachama wa Chadema na wale ambao wanapenda amani na kuona haki inatendeka, wamekuwa wamelichukulia kama ni miongoni mwa demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais Samia amelifanya. Vipi kwenye upande wa demokrasia inavyoonekana nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha kimataifa?
Tunarudi hapa. Baada ya Mbowe kuwekwa ndani, lakini pia tumeona kuna baadhi ya wanasiasa pia ambao wapo nje ya Tanzania, kwa maana ya kina Tundu Lissu, lakini pia kina Godbless Lema, wako nje ya nchi.
kina Heche
Kitu ambacho kimezua muonekano kwamba Tanzania hakuna demokrasia. Kwa hiyo kusema kwamba Mbowe ameachiwa, tunatamani pia tuone hata wale walioko nje basi wanarudi Tanzania, ili sasa ile demokrasia isiwe ni ile ya kusemwa, iwe ni ile ambayo imetimilika kwa kuwaona kwamba basi viongozi wa siasa wa upinzani pia wanafanya mikutano ya hadhara, wale ambao waliondoka kina Tundu Lissu, kwa sababu kama Tundu Lissu alipokutana na Samia alisema anahitaji kusikia kauli ya rais ndipo atakaporudi nyumbani. Kwa mpaka sasa hivi asiposikia kauli yoyote kutoka kwa rais, bado atasalia huko aliko.
Okay, Tundu Lissu ndio hivyo. Nikija kwenye swali hapo hapo, mfano ukiachana na huyo Tundu Lissu ambaye anatamani kusikia kauli ya Rais Samia akimkaribisha hapa Tanzania ndio yeye aweze kurejea na akimhakikishia usalama wake, vipi kwa upande wa kina Heche na ambao wameondoka kwa mazingira ambayo labda wengi hatuyafahamu sana? Hawa nao wanasubiri ruhusa ama wao waliondoka tu wanatakiwa kurudi?
Ukiangalia mazingira ya kesi ya Tundu Lissu kuondoka, kwa jinsi ambavyo wao wanazungumza wakiwa huko ughaibuni, hakuna utofauti sana na kesi ya Tundu Lissu, kwa sababu wao wanasema waliondoka kwa kuhofia usalama wa maisha yao na familia zao.
Kwa hiyo kwa mfano kama Tundu Lissu tunajua yaliyotokea kipindi kile
Tundu Lissu nikukatishe, Tundu Lissu tunakumbuka tukio ambalo lilimkuta
la mwanzo.
La mwanzo. Hilo ni miongoni mwa tukio ambalo linamsababisha kosa ya amani. Tunakumbuka alirudi kwa ajili ya uchaguzi mkuu tu. Baada ya uchaguzi kuisha akaondoka.
Akaondoka.
Huenda Tundu Lissu ana sababu maalum. Vipi hawa kina Godbless Lema?
Na kama nakumbuka baada ya Tundu Lissu kuondoka kwa hii mara ya mwisho alivyoondoka, ndo hawa kina Godbless Lema walifuata na wengine. Na kama nakumbuka pia kilichotokea kipindi kile, Chadema nadhani waliambulia kitu kama jimbo moja tu. Naona? Kwa hiyo wale wabunge ambao ndo hao walikuwa kina Heche, kina Godbless Lema walikuwa kwenye majimbo yao. Kwa siwezi nikajua ni kitu gani ambacho kilitokea zaidi kule, lakini wao kama wao tunawasikia wakizungumza wakisema kwamba waliondoka wakihofia usalama wa kwao binafsi na familia zao. Na ndio maana tunaona baadhi waliondoka na familia zao pia.
Sawa, nilikukatisha mwanzo. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ubalozi wa Marekani.
Balozi wa Marekani nchini Tanzania.
Hebu tupe hii kwanza.
Bwana anaitwa Donald Wright. Huyu ndo balozi nchini Marekani, ameweza kuandika kuhusiana yuko Tanzania, yani ndo kwenye ubalozi wa
Balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Wa Marekani yupo hapa.
yuko hapa anaiwakilisha Marekani hapa Tanzania.
Anaiwakilisha Marekani hapa Tanzania. Okay, sawa.
Na yeye tumeona amejitokeza na kuandika ujumbe ambao umeuandika ukiutafsiri unaonesha kwamba kwa upande wake amefurahishwa kuona hiki kwamba demokrasia imechukua nafasi yake, lakini pia kuna baadhi ya vitu ukiendelea kutafakari ule ujumbe wake unaonesha ni je, ni kweli ameachiwa, lakini kwa taratibu, kwa mfano kama za nchi yao Marekani, kama mtu ametengenezewa kesi alafu baadaye ikagundulika ile kesi yake haikuwa sahihi kwake, yani kwa maana yani si ameachiwa, hajagundulika kwamba kile ambacho alikuwa anahukumiwa nacho ni cha kweli. Kuna muda ambao umeupoteza. Wewe fikiria kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa ni mwezi wa 3.
Watatu.
Kwa kuna muda ambao ameupoteza, kuna shughuli nyingi ambazo hakuzifanya ambapo ilitakiwa alipwe kwa ule muda ambao ameupoteza. Lakini pia ukija kuangalia mtu kishawekewa tuhuma ya namna hii, kuna namna fulani ni kama umedhalilishwa kwa namna moja ama namna nyingine.
Lakini Uncle G, nikukatishe kidogo. Inaonekana kwamba DPP labda ameona haoni haja, kama mwenyewe alivyosema, haoni haja ya kuendelea na hii kesi. Na huenda labda ameamua kumsamehe, labda kweli alikuwa na makosa. Kwa sababu Uncle G, nikukatishe kama hujazungumza. Unajua kesi ya ugaidi, gaidi kukaa naye, kwa sababu assume gaidi atoke kwenye kizuizini afu arudi uraiani, si utaendelea tena na ugaidi?
Asante sana kwa swali zuri. Tunarudi pale pale. Tuanze kwenye ushahidi, kwenye kesi zenyewe, yani kwenye kesi yenyewe. Sasa nisizungumzie sana kwenye uhujumu uchumi, maana yule Mbowe naye pia ni mfanyabiashara na nini, huko siwezi kupazungumzia sana. Ila kwenye kesi ya ugaidi, tukija kwenye uhalisia, Mbowe walio wengi tunamfahamu. Lakini pia ukija kwenye mashahidi ambao walikuwa wakija kutoa ushahidi wa hayo makosa, ni kwamba ushahidi wao ulikuwa haujitoshelezi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba amesamehewa na halikuwa bado yale makosa aliyatenda kweli, naona ni kama kitu ambacho haki make sense, kwa sababu hauwezi ukamruhusu. Yaani sijai kuona sheria namna hiyo ambayo inamruhusu gaidi kuishi naye mtaani.
Okay, tufanye yamepita.
Sijaona.
Sasa inaleta picha gani sasa kwa baada ya Mbowe kutoka kurudi uraiani? Inaleta picha gani kwenye siasa za Tanzania?
Hii naweza nikasema kwa upande tuseme kama ile kudumisha ile amani ya Tanzania imerudi kwa namna moja ama namna nyingine, kwa sababu watu wengi walikuwa na mitazamo tofauti. Ukipita mitaani kila mtu anaongea hili, kila mtu anaongea hili, hususan wale kindakindaki wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, walikuwa wakiongea mengi kuhusiana na Mbowe, Mbowe, Mbowe. Yaani kila siku Mbowe, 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 Mbowe. Kwa kama Mbowe sasa hivi yuko mtaani, manake watu wana furaha, wamefurahia kumuona Mbowe wao amerudi mtaani, na itakuwa ni sehemu sasa ya kufungua milango ya hata wanasiasa kuwa na Na imani na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Rais Samia kwa sasa hivi. Kwa sababu kama angeendelea, unajua kwa mfano kama kitu ambacho kilikuwa kikizungumzwa zaidi, ukipita kwenye vijiwe vya kahawa, ukipita mitaani, watu wakikaa wanapiga stori za siasa, asilimia kubwa walikuwa wanasema Mbowe anaonewa, Sio gaidi, Mbowe anasingiziwa.
Kwamba sio gaidi.
Na wakatengeneza mazingira kwamba Rais Samia sasa tulitegemea asiwe ni mtu wa kuminya watu wa vyama vya siasa. Mpaka ile ya kwenda kuzungumza na kina Tundu Lissu.
Lakini aliyomshtaki sio Rais Samia.
Issue sio hivyo. Unajua Samia akitoa kauli inapitishwa moja kwa moja.
Lakini hatuamini kwamba Rais Samia ndo ametoa hiyo tamko.
Ni sawa, hiyo kauli haijatoka. Lakini kwa sababu huyu ameruhusiwa kutoka akiwa bado yuko chini ya serikali ya Samia, bado sifa zinaenda kwa Rais Samia pia.
Sawa, sifa zinaenda kwa Rais Samia, lakini tunafahamu mihimili mikuu ni mitatu, serikali, bunge na mahakama.
na mahakama.
Kwa hiyo mahakama imefanya kazi yake, tumeona mwisho wa siku Mbowe ametoka na mengineyo yakiendelea. Sasa kwa kumalizia, Uncle G, una kipi cha kukizungumzia kuhusiana na hili swala?
Mimi cha kwanza kabisa nipongeze mahakama kwa kuweza kufuta hii kesi, kwa sababu tayari imefungua milango ya wanasiasa ambao walikuwa hawana imani na mahakama. Sasa wanaweza kurudisha imani kwa mahakama kwa uamuzi huu. Lakini pia kwa baadhi ya wanasiasa ambao labda pengine walikuwa wako nje, ni wakati sasa wa kuangalia nao ni jinsi gani wanaweza wakahakikishiwa usalama ili waweze kurudi kufanya siasa zao nchini Tanzania. Lakini pia kama mchambuzi natamani kuona vyama vya siasa, iwe ni chama tawala, iwe ni vyama vya upinzani, ipatiwe nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara, kwa sababu unajua wanasiasa wanapokaa kimya, kwa mfano pia ukija kuna faida kubwa ya upinzani.
Kikatiba pia ipo.
Kwa maana hii tukiangalia kwenye serikali ya Magufuli, Hayati John Pombe Magufuli,
Okay. Hayati John Joseph rais wa awamu ya tano.
Wanasiasa kile ambacho walikuwa kikipigia kelele kwamba serikali imeshindwa kufanya hiki, yeye ndo alikuwa anaenda kufanya.
Anakifanya.
Sasa wasipopewa nafasi ya kuongea, wapigie kelele kile ambacho wanaona kwao hakijatendeka, serikali inaweza kujisahau na kutimiza baadhi ya vita ambavyo vipo mtaani ambavyo vinatakiwa kutekelezwa. Tukiangalia zaidi mfano hata wilaya ya Ngara, ziko changamoto nyingi sana, lakini ukiangalia kwa upande wa Ngara upinzani uko chini sana. Yaani wanasiasa wa vyama vya upinzani ni wachache mno. Kwa hiyo tunatakiwa tupate chachu ya wanasiasa wa vyama vya upinzani ili watietie chachu baadhi ya vitu vitendewe kazi na mambo yaweze kuwa mazuri Ngara.
Basi mimi nikushukuru Uncle G kwa uwepo wako na kutuchambulia na kutupa yale ambayo tulitamani pia kuyasikia na mengine ambayo labda tulikuwa hatujaweza kuyapata sehemu nyingine. Asante sana Uncle G. Mimi ni Mwafrika, lakini nikukumbushe mtazamaji wetu wa Simamia TV, tunakujali na tunakupenda. Basi weka maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho kimefanyika leo tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 baada ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikael Mbowe kuwa huru. Freeman is free.